Tanzania imeibuka kidedea katika ulinzi wa faru kwa mwaka huu kupitia tuzo za uhifadhi wa faru zinazofanyika kila mwaka. Tuzo hizo zinajumuisha nchi zote za Afrika zenye miradi ya kuendeleza faru na imetoa na kuendeleza faru na zimetolewa nchini Afrika ya Kusini na mwana wa Mfalme Albert wa pili wa Monaco, ambaye ametoa tuzo kwa kuzingatia matendo ya kijasiri yanayofanywa na askari katika ulinzi wa wanyama hao. Kutoka Arusha, Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Patrick Mwita ndiye askari aliyeshinda tuzo ya kila mwaka ya askari bora katika ulinzi wa faru kwa mwaka huu. Tuzo zinazoshindanisha nchi mbalimbali ambazo zina miradi ya kuendeleza faru barani Afrika zijulikanazo kama Rhino Conservation Award. Akizungumza katika makao makuu ya hifadhi za taifa jijini Arusha, afisa uhusiano wa TANAPA Pasco Shelutete amesema ushindi huo umetokana na umahiri wa askari waliowakilishwa vyema na Patrick Mwita aliyeibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho.
Kwanza ni askari pekee aliye na uwezo wa kuwatambua zaidi ya 90% ya faru wote katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa kutumia alama zao za asili. Lakini vile vile mwaka 2007 kwa kutumia taaluma yake ya uaskari na mbinu mbalimbali za medani alizonazo, mwaka 2007 kwa ujasiri wa hali ya juu askari huyu alifanikiwa kuzuia tukio la kuuawa kwa faru.
Mshindi wa tuzo hizo Patrick Mwita amesema licha ya kuletea taifa heshima kubwa kupitia tuzo hizo, bado Tanzania inakabiliwa na changamoto za ujangili, hivyo jitihada zaidi zinahitajika ili kuhakikisha kuwa wanyamapori wanalindwa kwa faida ya taifa, vizazi vijavyo na dunia kwa ujumla.
Sisi zote tunaelewa kwamba kuna ongezeko la ujangili hasa hao wanyama wakubwa duniani. Kwa hiyo hii ni changamoto kwetu, sio mimi peke yangu, lakini kwa askari wote wanaofanya shughuli za ulinzi ndani ya mapori yetu ya TANAPA hata kwenye game reserve. Ujangili ni mkubwa, na hii ni kazi ambayo inatakiwa tupambane nayo kila siku.
Kaimu hifadhi wa TANAPA Mtango Mtaiko amesema kuwa tuzo hiyo ni chachu ya kuongeza ulinzi kwenye mapori na kutoa hamasa kwa wananchi kushiriki katika kulinda uhifadhi usipotee.
Kwamba hili ni swala la ushindani. Bahati nzuri mwaka huu limekuja TANAPA. Hii inaweka hamasa kwetu sisi TANAPA, viongozi na watendaji kwa ujumla wake, lakini pia inatukumbusha kwamba bado mapambano tunayo, kwa sababu wanyama hawa bado wapo na wale watu wenye nia mbaya bado wapo, na hiyo inatupeleka kuona kwamba tuongeze bidii zaidi katika ulinzi wa wanyama hawa.
Faru ni moja kati ya wanyamapori ambao wako hatarini kutoweka kutokana na vitendo vya ujangili. Hivyo serikali, mashirika binafsi na wananchi wana jukumu kubwa la kulinda urithi huu asilia ambao ni tunu kwa taifa na dunia nzima. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.
Mtazamaji, ni wasaa sasa kupata taarifa ya soko la hisa na viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa siku ya leo, zikiwa zimeandaliwa na Gregory Sanga.